Chanjo zilianza kutolewa katika mji mkuu wa kibiashara wa Bujumbura, huku mawaziri wa afya na usalama wakiwa miongoni mwa watu wa kwanza.
Tumekuwa tukisubiri kwa sherehe hizi kwa muda mrefu ili tuweze kupata chanjo na kwanza kupatia watu chanjo dhidi ya COVID-19. Tunawashukuru wafadhili.
Kampeni ya chanjo ilianza baada ya Burundi kupokea dozi nusu milioni za chanjo ya Sinopharm kutoka serikali ya China.
Baada ya miezi mitatu ya matayarisho, dozi 500,000 za chanjo ya Sinopharm zilitolewa na serikali ya China zimewasili nchini Burundi.
Lakini kwa mujibu wa wafanyakazi wa afya ni chini ya dazeni moja tu ya watu wamepatiwa dozi hadi ilipofika jana mchana.
Chanjo hizi zimeidhinishwa na WHO na Mheshimiwa Balozi ameelezea zaidi. Chanjo hazihusiani na hatua za usafi na za kuzuia ambazo tunazo.
Awali serikali ya Burundi chini ya uongozi wa marehemu Rais Pierre Nkurunziza ilikosolewa kwa kulichukulia suala la janga kwa wepesi sana. Khadija Riami, VOA, Washington.